Ninaitwa Mchungaji Baraka Vedasto na hapa tunakufanyia kipindi maalum kuhusiana na kilimo. Hey, ndugu zangu, ninaongea kama mchungaji kukujulisha kwamba kilimo ni fursa, na niko na vijana wangu hapa ambao tunajifunza kwamba kilimo ndiyo eneo peke yake ambalo linaajiri watu wote. Kilimo kinaajiri wasomi na wasio wasomi. Kilimo kinaajiri wazee, vijana, hata watoto. Kilimo kinaajiri mayatima na wajane. Kilimo hakihitaji kuandikiwa barua mwenyekiti wa mtaa, wala hakihitaji kupewa cheti. Unahitaji tu kuwa na nia, bidii na maarifa sahihi kwa ajili ya kilimo. Nisikilize, ninaongea kama mchungaji Baraka kutoka shambani kwenye bustani yetu. Kilimo ni eneo ambalo kila Mtanzania anaweza kujiajiri, na faida zake ni kwamba utapata chakula cha kutosha, utaishi kwa amani. Kilimo kitakusaidia kuepuka maisha ya kuwa tegemezi. Lakini sikilize, katika maisha ya siku hizi wako watu wengi ambao unakuta akipata shida hata ya wiki moja tu hana chakula nyumbani. Akipata shida hata siku moja tu anakuwa na mawazo na stress. Kwa nini? Si kwa sababu changamoto ni kubwa. Miongoni mwa sababu ni kwamba hana chakula nyumbani, hana akiba ya chakula nyumbani. Nisikilize, zamani ilikuwa vijana, ilikuwa wazee wetu zamani, unakuta ameweka akiba ya mahindi, akiba ya miogo, akiba ya chakula cha kutosha nyumbani. Tuliona juzi kwenye mlipuko wa corona, stress zilikuwa ni nyingi, kwa sababu miongoni mwa sababu ni kwamba hakuna akiba ya chakula nyumbani. Ukitaka uishi maisha yasiyokuwa na stress, hata kama unaishi mjini, hakikisha unatafuta mahali unaweka bustani ya chakula, unapanda, unahakikisha na mahindi, unapanda miogo huko, unahakikisha kuna matunda shambani kwako. Na faida za kula vitu ambavyo umelima wewe mwenyewe ni furaha halisi. Ukimchinja jogoo ambao umemfuga wewe mwenyewe unapata furaha halisi kuliko jogoo wa kununua. Lakini pia kwenye kilimo tunakula vyakula ambavyo vina vitamini, vyakula ambavyo havina kemikali, havina madawa, vyakula asili. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wana magonjwa, wana pressure, wana kisukari, watu wana kansa. Sababu ni nini? Ni kula vitu ambavyo hujui vimetoka wapi, hujui vimelimwa shamba gani, hujui vimenyunyiziwa kemikali gani. Ukilima mwenyewe utakula chakula ambacho una uhakika nacho ya kwamba ni salama. Nisikilize wewe uliyeko popote ambao unanifuatilia, Mchungaji Baraka kutoka popote Tanzania na nje ya Tanzania, nisikilize, ninakuombea neema ya kuwekeza kwenye eneo la kilimo. Ni kweli tumewekeza kwenye M-Pesa, ni kweli na ni vizuri M-Pesa, ni vizuri kuwekeza Tigo Pesa, ni vizuri kuwekeza kwenye magari, kwenye maduka, lakini eneo lingine ambalo Mungu ametupa kila mmoja kulitumia ni kuwekeza kwenye ardhi, na Mungu amesema tuilime ardhi, ni kuwekeza kwenye ardhi. Ukiwekeza kwenye ardhi unapata baraka za Mungu moja kwa moja. Hapo ulipo na kuombea neema ya bidii na kuombea neema kukumbuka kwamba kuna fursa hii, na hii fursa haihitaji barua ya mwenyekiti wa mtaa. Ni fursa ya kilimo na iko wazi kwa kila mmoja. Kutoka shambani na kwenye bustani yetu, unaweza ukamulika hili shamba, tuna mpaka tenki la maji hapa juu. Unaweza ukalimulika, shika kamera yako vizuri. Unaweza ukamulika mpaka huku juu. Tuna tenki la maji kwa ajili ya kumwagilia mvua zisiponyesha. Mvua zisiponyesha, tuna tenki letu la maji hapa. Mvua zisiponyesha, tunamwagilia shamba letu, bustani yetu tunaweza tukaihudumia kwa maji ya kutosha. Haleluya! Hebu niangalie tena. Lakini pia kwenye bustani yetu hii ya mahindi bado tuna vitu vingine. Unaona kama huu ni mkahawa, tutavuna kahawa. Na unajua uchumi wa kahawa ni uchumi wa bluu. Lakini pia kwenye bustani yetu hii tuna vitu vingine. Tuna mwembe, tumetoka kuvuna maembe muda si mrefu. Lakini pia unaweza ukamulika kule, kuna mwembe mwingine pia kule kwenye bustani yetu. Kwenye bustani hii hii moja, tuna eneo tumelitenga kule mbele, tunapata majani. Tunapata majani ya kulishia mifugo nyumbani, majani ya kulishia mbuzi, nguruwe na nini. Lakini pia kwenye bustani hii moja tunapata mapera, tunapata machungwa, unaweza ukamulikia kule chini. Tunapata mapera, tunapata machungwa, tunapata ndizi, tunapata mchaichai kwa ajili ya kupikia chai kwenye bustani hii hii moja. Nisikilize, faida nyingine ya kilimo ni kutuliza stress. Ukija shambani kama hivi ukapalilia, ukapalilia, ukija shambani kama hivi ukapalilia, usiku unapata usingizi mzuri. Huhitaji kumeza Piriton ili upate usingizi. Kilimo ni sehemu ambayo inakupa amani ya kweli.
Ni sehemu ambayo najiungamanisha na asilia ya uumbaji. Na kuombea rafiki yangu kutoka popote Tanzania na nje ya Tanzania. Na hapa nilipo ni Nakonde, ni eneo la boda kati ya Tanzania na Zambia. Hapa nilipo ninakueleza kama mchungaji kwamba rafiki yangu, ndugu yangu, hata kama uko mkoani, uko mjini Mombasa, Kenya, Nairobi, Dar es Salaam, ziko fursa. Tanzania bado tuna mapoli mengi sana. Ukisafiri kutoka hapa kwenda Mpanda, kwenda Tabora, yako mapoli mengi sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba fursa ya kilimo bado inawezekana kwa kila mtu. Tanzania Mungu ametujalia kuwa na ardhi ambayo unaweza ukaitumia kuwekeza kwenye kilimo na Mungu akabariki kazi ya mikono yako. Na kuombea Mungu akusaidie ubarikiwe na mwaka huu ukunenee mema. Baki umebarikiwa. Yesu ni Bwana.